Ulipo mpenzi mtazamaji wa runinga ya MBCI, shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu sana kwa kutupatia nafasi nyingine ya kuweza kuwa kwenye kipindi Mwanga Uongozini, japo tungeomba uweze kutuia radhi kwa kuweza kuanza kipindi cha leo tukiwa tumechelewa kwa muda mfupi, lakini tunakuahidi ya kwamba yote yako sawa, na siku ya leo tumeweza kuandalia kipindi kizuri sana ambacho kitakusaidia wewe mtazamaji kuweza kumakinikia mdahalo mzima wa ripoti ya BBI ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa miezi kadhaa sasa katika nchi yetu ya Kenya. Na siku ya leo mtazamaji, tuko na wageni na vile vile tuko na ukumbi ambao umeweza kujaa wakazi wa mji wa Nakuru ambao wameweza kufika ili vile vile kuweza kupata fursa ya kuweza kuchangia katika swala hili. Lakini kabla ya kuendelea mbele, kwanza niko na mchungaji ambaye ningependa sasa niweze kumpatia fursa ya kuweza kutuanzishia kwa maombi. Karibu sana mchungaji.
Okay, tuombeni. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele yako jioni hii ya leo tukikushukuru kwa kutupa fursa kuungana katika ukumbi huu kujadili mambo yanayohusu nchi yetu. Tunaomba kwamba katika usemi wetu, katika mjadala huu, wewe peke yako utaweza kutukuzwa na uweze kuinuka. Kila wazo ambalo linaweza kuleta utengano tunalikataa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba hekima na maarifa kwa wote wanaohusika katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen.
Amen. Naam, shukrani kabisa mtazamaji. Sasa tunakutolea mwaliko uweze kujumuika nasi hadi tamati ili uweze kubarikiwa na vile vile kuweza kufurahia mazungumzo ambayo tutakuwa nayo usiku wa leo. Na kumbuka kwako wewe ambao unatazama kutoka nyumbani ama popote ulipo, unajumuika nasi vile vile katika mitandao ya kijamii. Unatupata katika mtandao wa Facebook ama ukipenda sura kitabu kwa kuweza kutafuta anwani Mwanga Uongozini, na vile vile unatupata katika Twitter @uongozini, na bila shaka tutakuwa tunakushirikisha katika mdahalo wetu wa siku ya leo. Na mtazamaji, kumbuka tumekuambia kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka kwa ukumbi wa hoteli ya Nuru Palace Hotel mjini Nakuru. Na kabla ya kuweza kuwaleta wageni wangu, ningependa upande ule mwingine niweze kujumuika na mwenzangu Paul Kagi ambaye tutakuwa tunaendesha kipindi hiki tukiwa naye, atuambie wakazi ambao wamefika wako na matarajio yapi ya mdahalo wetu siku ya leo. Na Kagi, kazi kwako.
Asante sana mwenzangu Mangi Chomola kwa sababu ya kunialika katika program ya leo. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba katika kipindi cha leo tuko hapa live kupitia MBCI TV, na ukiangalia nyuma yangu na wananchi wengi sana ambao wamefika mahali hapa. Wananchi, tunaweza shangilia MBCI TV kwa sababu ya kuja hapa kwa makofi mazuri. Na hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Wananchi ambao unaona hapa, mpenzi mtazamaji, nitakuwa nikitembea hapa ili kuweza kuchukua maoni yao tunapojadili swala hili nzima la BBI. Lakini kwanza, kabla kurejea kwa mwenzangu Mangi Chomola, kwanza nikufahamishe ni yapi ambayo amekuwa akitokea katika swala nzima hili la BBI. Kwanza nikufahamisha kwamba BBI ilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga baada ya msukosuko wa kisiasa kufuatia uchaguzi ambao ulifanyika baadaye na kukakuwa na taharuki za kisiasa, na baadaye wakawa na mkutano ambao walifanya katika ofisi ya Harambee kule Nairobi, na wakaweza kuamkuana maarufu kama handshake. Na baada ya hapo basi, baada ya kuamkuana, walikubaliana kwamba kuwe kuna jopo kazi maalum litakaloangazia masuala kadha ambao walikubaliana wao wawili, ili lengo lake likiwa kuweza kuponyesha nchi ya Kenya. Na baada ya hapo wakabuni kamati hiyo ya watu 14 ambao kwa Kiingereza tunaita the BBI Task Force. Baada ya hapo task force hii ya watu 14 iliweza kuchukua maoni zaidi ya 7,000 kutoka kwa wananchi kupitia kaunti zote 47 hapa nchini Kenya, na ilichukua takriban mwaka mmoja. Na baada ya hapo ripoti hiyo, baada ya kuandika ripoti yao, baada ya kuchukua maoni kutoka kwa Wakenya katika kaunti 47, ripoti hiyo basi iliweza kuzinduliwa rasmi katika ukumbi wa Bomas Nairobi na kuhudhuriwa na watu zaidi ya 5,000. Na baada ya hapo kamati mpya iliweza kubuniwa ambao inaitwa the Steering Committee, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuweza kuwapatia wananchi nafasi ya kuweza kuchambua ripoti ambayo iliandaliwa na jopo kazi. Na hivi leo tukiwa mahali hapa, ndio jukumu yetu kubwa katika kipindi cha leo kuweza kuchambua ripoti ambayo ilitayarishwa na steering samahani, kutayarishwa na BBI Task Force.
Asante sana. Basi kwako Mangicho Mola.
Naam, shukrani sana mwenzangu Paul Kagi katika upande ule mwingine wa ukumbi. Na moja kwa moja sasa, mtazamaji, ni fursa yangu kuweza kukuletea wageni ambao watatusaidia katika kuchanganua masuala ambayo tutakuwa tukiangazia kwa kina usiku wa leo katika kipindi hiki cha Mwanga Uongozini. Na nikianza katika upande wangu wa kuume, yule ambaye yuko karibu yangu kabisa ni Bwana Dave Anyona ambaye ni afisa wa kiufundi ama katika kamati elekezi ya BBI. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi katika runinga ya MBCI kipindi Mwanga Uongozini.
Asante.
Na yule ambaye yuko karibu naye vile vile ni Bwana Kamau Mbogo ambaye vile vile ni afisa wa kiufundi katika kamati elekezi ya BBI. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi usiku wa leo na karibu. Na katika mkono wangu wa kushoto, mpenzi mtazamaji, niko na Daktari Ben Otube ambaye ni kasisi na mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Na vile vile upande huo mwingine niko na Bwana Honest Mbugu ambaye ni mwanasiasa na mfanyabiashara vile vile katika kaunti ya Nakuru. Shukrani sana kwa kuwa pamoja nasi.
Asante, karibu.
Na mtazamaji, bila shaka uko pamoja nasi kwa dakika takriban 40 zijazo katika kuweza kuangazia mdahalo huu, na tutakuwa tukichukua maoni yako. Kumbuka nimeweza kuambia unajumuika nasi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mtandao wa Facebook unatupata katika Mwanga Uongozini na vile vile katika mtandao wa Twitter @uongozini. Na labda nikianza na Bwana Anyona, ninajua kwamba wananchi wamekuwa wakikutarajia sana na wakitarajia mwamko wenyu na vile vile kile ambacho mtaweza kusema kuhusiana na mdahalo huu wa BBI, japo tutakuwa tukiangazia masuala kama vile ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana na swala la deni kubwa ambayo Kenya inaendelea kudaiwa na mataifa na mashirika ya kigeni. Lakini kwa mkaazi na vile vile kwa mwananchi ambaye anakutazama na vile vile kwa wale ambao wako katika ukumbi huu, sijui unaweza kutuambia tumefikia wapi katika mchakato huu wa ripoti hii ya BBI?
Asante ndugu yangu. Kwa hivi sasa steering committee inaendelea kupokea maoni ya wananchi kuhusu ripoti yenyewe. Hii tunaita validation. Na unajua hii ripoti ina mambo mengi. Kuna mambo mengine ya kikatiba, kuna mambo ya kuhusu kubuni sheria mbalimbali au kubadilisha sheria mbalimbali, kuna mambo mengine ya kubuni sera au kuangaza sera na kubadilisha, na pia tuko na mambo ya utekelezaji, yani administrative issues. So kwa hivi sasa kamati inapokea maoni ya wananchi. Kuna wananchi wanakuja kwa vikundi na kwa wakiwa mmoja mmoja, wengine wanaandika maoni yao, wengine wanakuja wanasema sisi tumekubaliana na hii na hii na hii, lakini hapa tunaona kuna pengo na tunaomba hii pengo ijazwe kwa kutumia mbinu fulani. So this validation process hapo ndio
Naam.
ndio kitu inaendelea sasa hivi.
Kweli kabisa. Na labda Bwana Kamau, vile vile nikiweza kukuleta katika mdahalo huu, wananchi wengi bado wanauliza nakala za hizi ripoti walikuwa wanasubiri waweze kuwasilishiwa nyanjani, lakini wengi bado wanasema hawajaweza kujua. Kwa hivyo sijui kile ambacho mnaendelea kutengeneza mnaangazia vipi, huku wananchi wengi wakisema bado labda hawajapata nakala zenyewe na hawajaweza kusoma.
Ni kweli Wakenya wametoa maoni hayo kwamba circulation ya BBI report haijafanywa kwa kikamilifu, lakini kumbuka kama wiki moja iliyopita tuliona kwamba kwa magazeti kulikuwa na hiyo insert ya BBI report ikazungushwa kwa magazeti. Pia kutoka mwanzo ilitangazwa kwamba BBI report iko kwa website ya BBI, na tunajua kwamba katika Kenya tuko na internet katika kila sehemu ya Kenya. Kwa hivyo ripoti hiyo yule anayeitaka inapatikana, lakini hivyo si kusema kwamba hatujasikia malalamiko hayo ya Wakenya, na mbinu zitaendelea kufanywa ili kuhakikisha kwamba kila Mkenya ameipata.
Lakini pia kikao kama hiki ni mojawapo ya vikao ambavyo vitasaidia Wakenya kujua ni mambo gani ambayo yamo ndani ya hiyo report. Kwa hivyo Wakenya waendelee kutazama runinga, kusikiliza redio na kuhudhuria mikutano kama hii ambayo inafanyika kila pahali ili kuweza ili kujua ama kupata nafasi ya kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea katika ripoti hiyo.
Naam. Kweli kabisa, shukrani sana. Nitakuwa nikirejea kwenyu katika muda usiokuwa mrefu muweze kutuelezea vile ambavyo ripoti hii inavyoangazia masuala kama vile ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana ambao wengi wanaangazia swala hili kwa kina sana, na hata ukiweza kuangazia kwenye ukumbi ndio idadi kubwa sana ambao wameweza kufika. Lakini nikikulete daktari, kwa sababu unawakilisha kanisa, utasema kanisa labda limechukua jukumu gani ama limechukua nafasi gani katika mdahalo mzima wa ripoti hii ya BBI?
Kile ninaweza kusema ni kwamba kwa sasa kanisa halijahusishwa sana ama halijahusika sana katika mdahalo huu kwa sababu ya ukosefu wa hizo nakala za BBI, na hawawezi kuingilia mazungumzo ambayo hawana ufahamu juu yake. Ndiyo yale tumeyasikia kwa TV, kwa redio, mara nyingi inakuwa ni kwamba ni siasa ya wanasiasa wanapiga siasa tupu, na hatuwezi kuchukua hayo kwamba ndiyo misingi ambayo imeandikwa kwa BBI. Ni wachache wameweza kupata nakala hizo, na inawezekana kwamba wengine wao ambao wamepata nakala hizo sio walio na ushawishi mkubwa wa kuweza kuelekeza jamii nzima ya Wakristo katika mazungumzo haya ya BBI.
Naam, lakini mnatarajia kuweza kushirikishwa zaidi na kukuwa mstari wa mbele katika labda kuweza kuwasaidia waumini kuweza kumakinikia swala hili?
Yes, jukumu letu ni kubwa kwa sababu ukitazama kwamba hata idadi ya wafuasi wa Wakristo ni wengi, 85% ya Wakenya ni Wakristo. Kwa hivyo sisi kama wachungaji na wasimamizi wa makanisa tuna fursa kubwa ya kuweza kushawishi na kulete ufahamu mkubwa katika jamii nzima kuhusu mambo ambayo yanazungumziwa katika BBI. Ijapokuwa tupewe hizo nakala, tutaweza kufanya kazi yetu vizuri.
Naam, shukrani sana. Na mwisho kabisa, Bwana Honest Mbogo, wanasiasa wamelaumiwa na kukosolewa kwa kuweza kile ambacho Wakenya wanasema ni kuteka nyara ama kuhijack hii process. Wewe kama mmoja ambaye anawakilisha wanasiasa katika mdahalo huu, sijui utasema nini kuhusiana na swala hili?
Asante sana Bwana Mola. Kwa kweli hilo ndio jambo ambalo watu wananchi wa kawaida wamekuwa wakizungumzia, lakini kumbuka ya kwamba jambo hili limeruhusiwa vikundi wakutane na wajadiliane, vikundi vyovyote vile, kama ni vijana, kama ni kanisa, kama ni wafanyikazi aina fulani, kama ni wanasiasa, jambo hili limekubaliwa. Kwa hivyo vile tungesema ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye amekatazwa kuungana pamoja na kujadiliana mambo haya. Kwa hivyo ningependa kwamba tusije tukaiweka siasa nyingi katika mambo haya, kwa sababu kila mwananchi Mkenya ana ruhusa ya kutengeneza na kujadiliana vile angependa, mfumo wowote ambaye watu wangependa kufanya.
Naam, kweli kabisa, na nitakuwa nikikuja kwako mwenzangu Paul Kagi katika muda usiokuwa mrefu ili kuweza kuwaleta wakazi ambao wameweza kufurika hapa, vile vile tuweze kusikia mchango wao. Lakini upesi kabisa, Bwana Anyona na Bwana Kamau, ripoti hii ya BBI inaangazia vipi masuala haya mawili, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana katika nchi yetu ya Kenya, tukiambiwa kwamba ni asilimia kubwa sana ya vijana ambao wanamaliza shule, wanafuzu katika vyuo vikuu, katika taasisi mbalimbali, lakini bado hawawezi kupata ajira, na vile vile Wakenya wengi wanaendelea kulalamikia na vile vile kulia kwamba wanaathiriwa sana na vile ambavyo serikali inavyoendelea kuchukua mkopo mkubwa sana ambao labda itakuwa ni vigumu kuweza kudhibiti. Sijui katika ripoti hii haya masuala yameweza kuangaziwa?
Ndio kabisa. Swala la kazi sana sana kwa vijana ni mojawapo ya masuala ambayo yameangaziwa katika BBI report. Kitu cha ukiangalia utaona kwamba Wakenya walisema kwenye ripoti hii kwamba wanataka mapinduzi ya kiuchumi, sio ya kisiasa, mapinduzi ya kiuchumi, kwamba namna tumekuwa tukiendeleza uchumi wetu haitawezekana kamwe kwa miaka ijayo 50 au 100 kupata kazi kwa vijana wetu. Kwa hivyo Tunatarajia mapinduzi yafanyike kutokana na mapendekezo ambayo yako hapa kwa namna hii, kwamba ni lazima Kenya iwe na viwanda kwa muda wa haraka sana. Tulete viwanda, industrialization ya uchumi wa Kenya, na ambayo itashughulikia kile kinachoitwa kwa kimombo labor intensive industrialization, ndio watu wapate kazi. Na ukiangalia namna tumekuwa tukiendelea hivyo inafanyika kwa kiwango fulani. Ukiangalia sehemu fulani fulani za Kenya, unaona kwamba mambo ambayo yanahitaji administrative, kama ndugu yangu alivyosema hapa, yale ambayo yanaweza kufanyika bila ya kusubiri kwamba mpaka tupitishe katiba mpya ama tubadilishe sheria fulani, utaona kwamba mambo hayo yanaangaziwa. Na pia inahimiza kwamba pia serikali zetu zote katika viwango vyote viwili, serikali ya kati na ya ugatuzi, zishughulikie vijana katika ward level, kwamba serikali ziwe directly involved kujaribu kuleta vijana na kuwasaidia kufacilitate kwamba waweze kuanza biashara zao, entrepreneurship, na wale wako na ufumbuzi fulani wanasaidiwa na serikali. Mambo haya na mengine mengi yamo ndani ya ripoti hii.
Naam, shukrani sana. Labda Nyoro utachangia baadaye kidogo, lakini kwanza moja kwa moja Bwana Paul Kagi, kazi kwako ukumbini. Sijui wakazi ambao wameweza kujumuika nasi usiku wa leo wanasema nini kuhusiana na mdahalo huu ambao tayari tumesha uanzisha Makongwananga.
Asante sana mwenzangu Mangicho Mola kwa sababu ya nafasi hiyo na kipindi cha kwanza. Na kama basi mtazamaji, nimekuwa nimekufahamisha ni kwamba katika ukumbi huu wa Nuru Palace tuko na wananchi wengi zaidi ambao wamekuja mahali hapa ili kuweza kutoa mchango wao kuhusu swala hili nzima la BBI. Na nafasi hii ambayo nimepewa, nataka kuja kwa wananchi ambao mko katika sehemu hii, nataka kuwapatia nafasi ili kuweza kutoa maoni yenu au labda kutoa mchango katika swala nzima la BBI baada ya kusikiliza wale ambao wameweza kuzungumza pale, technical team kutoka kule katika sehemu ya BBI. Kwa hivyo nataka wale ambao wako na maoni pamoja na mapendekezo yao, nataka tu nipatie mkono wako juu, alafu ndio niweze kujua wale ambao kidogo wanataka kuuliza maswali yao. Sijui nani ambaye kuna swali. Haya, kuna kadha wa kadha ambao wako na swali, kuna huyo, kuna huyo, kuna huyo. Sawa sawa. Kwa hivyo wacha nianze huyo ambaye ako karibu hapa, tuambie jina lako, umetoka wadi gani katika kaunti ya Nakuru, alafu kwa ufupi tu pendekezo lako au maoni yako ndugu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Dennis Bahati, mimi ni mkaaji wa Nakuru East, Flamingo Ward hapa chini. Sasa kwa ripoti ya BBI hata mimi nimeisoma kidogo na ningetaka kusema hii katika ugatuzi ama devolution. Tunajua kwamba tumekuwa na malumbano makubwa sana katika serikali kuu na serikali ya ugatuzi katika ile kitu tunaitwa Revenue Division Bill. Nimeangalia ripoti, sijaona mahali penye wanasema kutakuwa na vile pesa itakuwa inatoka kwa serikali kuu ikienda kwa serikali ya chini ya ugatuzi, ndio tusikuwe na viongozi vya ugatuzi kuomba pesa kwa serikali na serikali kupeana pesa vile wametaka. Ningependekeza ya kwamba tuweke mikakati ile yenye hata serikali kuu iwezi ingilia katikati. Ikifika wakati fulani pesa inaweza toka kwa serikali juu iende chini, ndio zile functions za government ya county zisitop vile zina stop. Jambo la pili lenye nimeona kwa hiyo ripoti ni jambo la IEBC ama lile jopo la kusimamia uchaguzi. Nimeona ya kwamba ripoti hiyo inasema ama hiyo BBI inasema ya kwamba ripoti ya vyama ama political parties ndio zitafanya nini? Zitatoa watachagua mtu mataenda kuwakilisha kuwa commissioner kwa ile tume ya IEBC. Kwa maoni yangu mimi nilionelea kwamba hiyo itakuwa chanzo ya vita, kwa sababu tumeona ya kwamba hata hilo jopo lingine lilikuwa hapo awali ndani ya commissioners ilikuwa inasemekana kwamba tulikuwa na commissioners wako na upande wa Jubilee, wengine wako upande wa NASA, na wanapeana ile kitu inakuwa discussed hapo ndani, wanapeana nje na inaleta shida. Ningependekeza ya kwamba kama kawaida tukuwe na ile vetting process ya kawaida, na nimefurahia ripoti yenyewe inasema ya kwamba raundi hii si lazima ukuwe wakili ndio ukuwe chairman wa IEBC. Mtu yeyote anaweza kuwa chairman bure ukuwe na ile experience ya 15 years in management. Turudi tutumie mbinu ya kuchagua IEBC commissioners wenye watapatia na wananchi ile clear mind, hawataka kuharibu uchaguzi. Jambo la tatu na la mwisho ningesema pia nimeona jambo linaitwa Minister of State. Na Minister of State inakuja pale wakati pia tunaongelea divisive elections. Na bado hiyo job hiyo BBI bado inatueleza kwamba Kutakuwa na kenye inaitwa shadow ministers wenye watakuwa wanaangalia wale ministers wako ndani. So nilikuwa nauliza kazi ya hii Minister of State ni nini? Ama hii imekuja ku replace what inaitwa assistant minister. So kama tunatoka na report haisemi kama tuko na assistant minister. So mngeweza tufanulia kwa hayo. Asante sana.
Haya, tumpigie makofi safi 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 safi. Haya, kuna mwingine pia alikuwa ameuliza maswali, anataka kuuliza maswali yake. Tuambie jina lako, umetoka kaunti gani na vile vile wadi gani katika kaunti ya Nakuru.
Asante. Jina langu naitwa Jali Kihara kutoka wadi ya Turi, eneo bunge la Molo, na nafunza katika chuo cha Rift Valley Institute of Business Studies. Swali langu la kwanza ama suggestion ni kuhusiana na wadhifa wa waziri mkuu. Katika swala la inclusivity, kama kutakuwa na wadhifa wa waziri mkuu, pendekezo langu ni kuwa asiwe na nguvu sawa na zile za kirais, kwa sababu hiyo kwangu itakuwa dangerous to the country. Kuwa na wawili ambao wote wana nguvu nyingi itakuwa ni tatizo sana kwa nchi. Namba 2, iwapo tutakuwa na referendum, mimi napendekeza referendum ifanywe pamoja na uchaguzi mkuu ujao. Tunajua hali ya kiuchumi ya sasa ya Kenya, kwa hivyo ifanywe wakati wa uchaguzi mkuu ili tusiwe tunatumia fedha nyingi zaidi kwenye mchakato wa referendum. Number 3, issue yangu kubwa ni kuhusiana na swala nzima la inclusivity na vile ambavyo barabara ambayo BBI imechukua, kwa sababu baada ya kuisoma na kuichambua, yale ambayo niliweza kuyaona pale ni kuwa sana sana BBI inafuata ule mrengo ama barabara ya kisiasa, na naona ile mess ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, it was brought by politicians. So as much as it is a political discussion and it is a political process, it's those people who put us into the mess ambao tuko kwao kwa hii leo. Kwa hivyo hatuwezi tukapata the same same people giving us solutions. The committee ifanye bidii to make sure it's not overshadowed by politicians who lead the process. Thank you.
Haya, let us appreciate him. Yeah. Sasa tuwe na gender balance kiasi. Kuna mmoja ambaye pia alikuwa ametaka kuuliza swali, wacha nimpatie microphone atoe pendekezo lake au swali. Karibu sana.
My name is Kauther from Nakuru East constituency, but I'm representing the voice of the people because I have a team which is a face of Kenya, the voice of the voiceless. Actually, we've been working with the county commissioner on the BBI. We've collected a few pointers from the Wanjiku in the county, from Nakuru, Subukia, Gilgil, and Njoro. So these are the concerns of the people. First, I'll commend the BBI for doing a supplement 3 days ago on the Gazette. You should do that on weekly basis because the document is 160 plus pages. Sincerely speaking, nobody can sit down and read 160 pages at a go. So do the supplements on weekly basis in bits and pieces so that somebody can also get to enlighten themselves on the document itself. Number two, there's a concern, civic education. The gazettement is part of just the beginning of the civic education. This forum is part of civic education, but I believe you should go deeper than that because not everybody is here in this forum. Not everybody can make their way at this time of the night to come to this forum to get to be enlightened about the BBI. Find a way of getting people to get the civic education in Mashinani, even if you have to train people to go and get to enlighten people on pointers on the BBI itself, to eliminate this thing that people keep saying, sijasoma BBI, I don't know BBI, sijaona hiyo document. Hata wakiona hiyo document, hawataisoma, let me tell you, because it is too big. They'll just go through it. Watu wengi hawataenda in depth in it. So you need to do something like the complementaries you've been doing, the supplements you've been doing on the Gazette. You've done it for the first time 3 days ago. Continue doing that on weekly basis on the Standard Nation to reach everyone, because these gazettes, they are all over the country.
Number three, I want to say something. In the stadiums, when you go for the referendum in the stadiums, I've observed something. Maybe it's because of the time, maybe because the document is huge. They don't get to tell people what the BBI entails in depth. People need to know what it entails in depth. So we cannot say that people are getting civic education from the participation in the stadiums. Let's be very honest, because people are not enlightened. Everybody who goes to that stadium, they come back, hawajapata everything that is in the document. I've read the document. Somebody goes to the stadium, comes back and tells me what they get. It's not everything that is in that document. We need to get to the people because I believe when the BBI was being talked about, they said the BBI is being decided by the Wanjiku. Has the Wanjiku read it? Has the Wanjiku gotten it? So the Wanjiku should decide. Number three, I would say something about what he said, the guy from Turi. The BBI is a political process. People have been talking about inclusivity. For me, the BBI itself, this one is not from the data we've collected. It is a political process. It is not an administrative process. When you go to the stadiums, tell people that. Political process is all inclusive. Administrative process, that is a presidential process whereby is winner takes it all. You don't include everyone. And that is where the regional differences come in, because people feel they're not included. So that should be enlightened so that people should stop that. Just give me a minute. Then there's something else that we need to say. We need to go to the Mwananchi because you find, sincerely speaking, the politicians, there's people who are for the BBI and there's people who are not for the BBI. If we don't read, if everybody doesn't get to read the BBI, they'll be swayed. If we go the referendum way, they will be swayed by their favorite politicians to vote either against it or for it. So they'd rather read it to vote for the Wanjiku, not for the politician.
Haya, asante sana, asante sana. Wa mwisho kabla turudi kwa Mangicho Mola, kuna mtu alikuwa amechukua mkono hapa, ni nani? Nasimama kidogo.
Okay, my name's Alesta Kuria. I come from Nyandarua County, but currently I'm a student at Alvibs. Okay, my big query is about the youth. Previously, the government have been talking about solving the issues of the youth and unemployment. What are the new strategies in the BBI to make sure it succeeds this time? That's my big query.
Asante sana. Mangicho, kuna nafasi ya mtu mwingine mmoja? Haya, kuna jamaa pale alikuwa ameniuliza, amechukua mkono juu, nimpatie microphone haraka haraka. Alafu tufanye kwa kifupi sana ndio kila mtu aweze kupata nafasi. Tuambie jina lako, umetoka ward gani, alafu kwa kifupi zaidi maoni yako.
I go by the name Douglas Njoroge. I'm an aspirant, Nakuru East MP seat, and I represent Youth Quarter, Kenya. Basically, let me start by this statement. History is repeating itself. In 2010 Constitution, the youths were excluded. They only featured in two places. Article 55, where the government has the mandate to ensure the youths are educated, they are educated, they are trained, and they get employment. Up to now, implementation of youth getting employment is still a menace, is still a problem. Higher. When it comes to, again, Article 97(1), when it comes to nomination of the youths in the political parties, you find the Constitution is silent, is not giving a criteria on how we nominate the youth. You find someone who is 50 years nominated to represent the youth. Which youth? The Constitution is still silent. When I look at this BBI, is another sugar-coated report. Let us speak the truth. The youth again have been excluded, both economically and also politically. Let us tackle the real issue of the youth.
I have said about unemployment, I repeat unemployment, and I will continue talking about unemployment. Lastly, mental health. I don't know why you are not talking about that. Our youths, day in, day out, they are committing suicide. They feel they are hopeless. If you are not careful, you are going to have economic revolution in this country. You are pushing the youths to the wall, to the extent they are committing suicide. If they are not committing suicide, they are engaging in drugs. If they are not engaging in drugs, they are engaging in crime. Let us tackle the youth issues. This country is sick, and BBI is not the cure. Tuongee ukweli vile iko. Thank you so much.
Haya, asante sana, asante sana, asante sana. Na basi narejesha moja kwa moja kwa mwenzangu Mangi Chomola, tuendelee kutoka hapo, alafu baadaye rejea kwa wananchi kuchukua maoni zaidi. Asante sana Mangi Chomola, kwako.
Naam, shukrani sana mwenzangu Paul Kagi. Mtazamaji, ni mambo yanaendelea kuchacha katika ukumbi huu wa hoteli ya Nuru Palace kutoka kaunti ya Nakuru. Wakazi ambao wameweza kufika hapa wakiweza kutoa hisia zao kuhusiana na mdahalo mzima wa ripoti ya BBI, na kuna masuala mbalimbali ambayo wanachipuza ambayo Wakenya wanataka yaweze kuangaziwa kwa kina, na ndiposa siku ya leo tunaweza kuangazia swala hili kwa kina. Nitakuwa nikirejea kwa wageni wangu ambao wanatusaidia usiku wa leo kuweza kuchanganua swala hili, lakini kwanza tunachukua pumziko la muda mfupi. Usicheze mbali, tunarejea na mengi zaidi.